Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwanza kabisa Rais, hongera sana sana sana. Ilikuwa ni ndoto yako ya muda gani kuhost mashindano kama haya ukiwa kama rais wa shirikisho la soka?
Sema kweli tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini hongera Watanzania wote, lakini hongera kubwa iende kwa kiongozi wetu Dr. Samia, lakini pia na marais wenzake Dr. Ruto pamoja na mzee wetu Museveni. Sema kweli wao ndio walikuwa ndio chachu ya kuhakikisha kwamba angalau tunapambana. Hii ndoto ilikuwa siku nyingi kwa sababu nilikwenda kwenye AFCON za wenzetu, nilikuwa naona na nikaona kwa nini sisi tusiweze, na nikauza wazo hili kwa wenzangu. Kwanza nilianza na Wazambia, lakini ya Zambia baadaye nikaiona haiwezi kusaundi vizuri kama kwa sababu yuko kwenye zoni nyingine na mimi ni rais wa zoni ya CECAFA. Kwa hiyo nikauza kwa wenzangu, wenzangu wakakubali na tukaenda kwa viongozi wetu, viongozi wetu wakakubali. Jambo kubwa limefanyika, lakini tunashukuru kwamba ushirikiano ulikuwa ni mkubwa. Ukienda kule utakuta kwamba tulikuwa na mawaziri wote watatu, lakini wa wenye viti wa mabaraza ya michezo wote walikuwepo, watendaji wakuu wa mabaraza ya michezo walikuwepo, sisi kama federation, lakini pia Uganda waliongeza nguvu zaidi, alikuja na naibu spika. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zito na mapambano yalikuwa makubwa kweli. Tulifikiria za mwanzoni kwamba ni kazi rahisi kwamba tutaingia kwa sababu hatujaandaa siku nyingi kwenye zoni yetu, maana yake miaka 51 iliyopita ndio Ethiopia waliandaa. Lakini baadaye tulikuta kwamba wenzetu wako kwenye mapambano haswa, hawakuwa na nia hiyo. Lakini pia tunashukuru ripoti ya ukaguzi pia ilisaidia, hasa upande wa miundombinu na mahoteli tulikuwa tuko vizuri sana kuliko hata wenzetu, kwa sababu kama mnavyojua nchi zetu hizi zina mahoteli ya kutosha ya nyota 5 na zaidi ya nyota 5, lakini pia miundombinu ya usafiri wa ndege kwa nchi zote tatu ni rahisi. Tuna viwanja sisi vitatu international, Kenya wana viwili, wana vitatu nao Uganda wana viwili. Ingawa yote hayo, lakini pia jitihada, lakini pia na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia na mahusiano mazuri na wenzetu.
Rais, ulionekana kuwa na hisia kali baada ya ile karatasi kunyanyuliwa na ukaona ni nchi tatu, Tanzania, Kenya na Uganda. Labda ni kitu gani ambacho ulikuwa nacho? Uliona kama umetua mzigo kwa Watanzania kwa kiasi fulani, kwa sababu katika uongozi wako tumeona AFCON timu zimeenda, World Cup timu ya wanawake imeenda, ukaona kwamba hii labda ndio kitu ambacho Watanzania walikuwa nakudai zaidi?
Ni mojawapo hiyo, lakini sema kweli mimi nilikuwa ndani ya ule mchakato, mle ndani kwenye vikao tulikuwepo, mijadala ilikuwa mizito sana, lakini pia wale ambao walikuwa wanapiga kura, waliokuwa wote ambao wamebidi hawakuruhusiwa kupiga kura. Kwa hiyo wale walikuwa wanapiga kura walikuwa 15 tu, na ilikuwa ni kura ya siri sana. Tulikuwa mle ndani, wamehesabu kura mle ndani, lakini hatukuweza kujua. Kwa hiyo mpaka tunatoka pale tulikuwa na uhakika tu wa Morocco, kwa sababu yeye peke yake baada ya wengine kujitoa. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zito, na pamoja na kufikiria kwamba kuna jambo kubwa tumelifanya kwa Watanzania, ndio hali ilikuwa ile. Sijui kwa nini ilitokea, lakini ndio ilitokea. Isipokuwa jambo kubwa ambalo Watanzania, mimi serikali watashughulika na mambo ya miundombinu, viwanja. Sisi tunacheza AFCON mwaka huu. Tutapeleka mpango wetu serikalini kutengeneza timu. Lakini ukiacha mwaka huu, mwaka 2024 ambao tunacheza nani hii Ivory Coast, mwaka 2025 tunatakiwa tu qualify ili tuwe Morocco. Sijui mnaona yani jinsi hali ilivyo. Kwa hiyo yani immediately tunatakiwa tuanze matayarisho. Na nimezungumza na mheshimiwa waziri, amesema tuwapelekee plani, tuangalie tunafanya nini, lakini jambo kubwa ambalo tunataka tuangalie, nimeongea na rais wa Senegal, Kanipongeza, lakini kaniambia Tanzania mko vizuri, lakini mtakapokuwa hamjawatumia wachezaji wenu wa Kitanzania wanaocheza nje bado mtakuwa na shida kubwa. Kwa hiyo basi tunaangalia jinsi gani kuangalia kuweza kuwatumia wachezaji ambao wanacheza nje. Sio kwamba wa ndani hawafai, ni wazuri, lakini sisi tukipata hata watano tu wanaocheza nje, sisi na hakika kwamba mashindano ya Januari sisi tunaweza tukaenda zaidi ya group stage, lakini pia tutaanza mapambano ili Morocco tuwepo. Na tukiwepo Morocco ina maana itakuwa ni AFCON ya 4. Kwa hiyo uhakika tukishaingia Morocco tutakuwa tuna uhakika wa AFCON ya 5 nyingine, kwa sababu sisi tutakuwa wenyeji. Ingawa tutacheza kwenye qualifier kama Ivory Coast bado wamecheza kwenye qualifier, lakini kwenye group lao kidogo anakwenda mmoja na yeye hata kama atakuwa kwenye position gani. Kwa hiyo ndio jambo kubwa hilo, lakini naomba nirudi tena kwenye msisitizo wa Mheshimiwa Waziri, ili tuweze kupata ufunguzi na fainali, lazima ionekane hamasa kwa timu ya taifa kubwa, na tunaomba Watanzania hamasa irudi. Tunawapongeza sana, wamezisapoti timu zao, hasa wenzetu wa Simba na Yanga. Tunawaomba kama wanavisapoti timu zao waje nao waisapoti timu ya taifa. Kachaguliwa nani, kaachwa nani, waachane nayo hayo. Sasa hivi ni uzalendo, ni Tanzania mbele, kwa sababu hata timu ya taifa wakiwa wanajaa uwanjani na wachezaji wanafanya vizuri, ina maana pia itawasaidia wao hata wanapocheza na timu nyingine angalau kujua kwamba hao wanatoka Tanzania. Lakini sio vilabu vifanye vizuri, timu ya taifa isifanye vizuri. Na warai sana hilo tuwe ni kipaumbele chetu cha kwanza.
Rais, umezungumzia kuhusiana na wachezaji wazawa na tumeona kuna baadhi ya wachezaji wazawa wanacheza nje, lakini tutegemee kuona wachezaji wazawa ambao kwa namna moja ama nyingine wana uraia pacha, labda wana uraia wa nchi zingine na uraia wa Tanzania kwa kufanya chochote kuonekana kwenye mashindano ya AFCON ya 2027.
Ndio maana nimesema sisi tumeshaongea na waziri, tutapeleka kwa wizara, wizara nayo itaangalia jinsi ya kufanya. Lakini kwanza ni watoe hofu wa Tanzania. Hili swala ni la kwetu hapa sisi. Kule FIFA hata mtu ana pasipoti 4, ili mradi tu asiwe kachezea timu ya taifa ya nchi nyingine kabla ya hapo. Akiwa amecheza za vijana anaruhusiwa, kama akacheza za vijana anaweza kuruhusiwa kwenda kwenye nchi nyingine kuchezea timu kubwa. Lakini kama akachezea timu kubwa hata mechi moja tu hawezi kuhama timu nyingine. Lakini swala la passport kwa FIFA, kwa sababu nimeona wengine wana comment kwamba tukitumia sijui tutakiuka kanuni za FIFA. Hizi sio kanuni za FIFA, ni kanuni zetu za ndani na ziliwekwa kwa nia njema kabisa. Lakini pia serikali itaangalia kwa utaratibu gani ili zile tahadhari ambazo zilichukuliwa kuwa na kutokuwa na pasipoti pacha ziweze bado kusimama kwa maslahi makubwa ya taifa.
Wewe ni rais wa CECAFA pia, ukiachana kuwa na ni rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF, na bidi hii imeunganisha Kenya pamoja na Uganda, zipo katika zoni yako. Kwa kivipi unaweza wengine wa Kenya wanaweza wakasema kwa sababu ni rais wa TFF na ni rais wa CECAFA ndio maana anavutia sana kwake opening na finali ifanyike kwenye nchi yake au vipi?
Sijavutia kwangu. Nimesema Watanzania ndio watakaosababisha CAF na FIFA, CAF wafanye maamuzi. Kwa hiyo behavior yetu kwa timu ya taifa ibadilike. Itakapobadilika ndio tunaweza tukapata ufunguzi au tukapata fainali. Lakini ufunguzi ndio jambo kubwa, kwa sababu siku ya ufunguzi Tanzania lazima icheze. Kwa hiyo behavior ikiwa sio nzuri, utakuta ufunguzi utafanyika Nairobi kwa sababu Kenya inacheza, au Kampala kwa sababu Uganda inacheza. Lakini mimi nadhani wote hao wenyewe mnafahamu zaidi kuliko sisi kwamba sisi ndio waingiaji wa mpirani na ndio, na niwaambie tu kwamba sasa hivi Tanzania tunaonekana kwamba ni nchi ya mpira wa miguu. Kwa hiyo hilo jambo yatakuwa tulilinde na tuhakikishe kwamba tunaliongezea nguvu zaidi.
Rais, tumalizie na hili la timu zetu za vilabu Simba, Yanga pamoja na Singida Fountain Gate, Singida Big Stars wako katika michuano ya kimataifa CAF Confederation, lakini pia na Champions League. Neno lako la heri kwa timu zote hizi tatu.
Kwanza jana tulikuwa kwenye kambi ya Singida, tumezungumza nao Na tutaangalia pia siku mbili hizi tuweze kupita kwa Simba na Yanga ili kuweza kuzungumza nao, na ndio utaratibu wetu huwa tunafanya siku zote. Jambo kubwa tunajua sisi watafanya vizuri, isipokuwa lazima pia tukawaone, waone kauli yetu, na ikiwezekana tufanye maombi kwa pamoja au dua kwa pamoja.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.